Paula Kajala amefunguka kununua gari yake mpya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha na video ambayo iko edited na ameposti picha tena akiwa nyumbani kwa Marioo. Of course hii ni nyumba Marioo ambayo ipo kule Mikocheni. Sasa amekuja kuandika hapa, amesema kwamba kindly meet my new baby. I am so proud of myself. Leo naendesha gari ya milioni 45 niliyonunua kwa pesa yangu inayotokana na kazi yangu. Lord, I thank you. And BTW, mambo ndio kwanza yameanza. Expect more. Akaja kutagi hapa, hii ni nadhani kampuni ambayo imempatia mkwanja, na akaja kutagi pia kampuni ambayo amenunulia gari of course, na gari aina ya Vanguard hapa, akimaanisha kwamba bebi wake mpya ni hiyo gari, na anajivunia kuwa yeye of course anaendesha gari ya milioni 45 ambayo ameinunua kwa kazi yake mwenyewe, kwa jasho lake mwenyewe. I don't know Paula anafanya kazi gani? Ukiachana na ile kazi ya nguo of course, sijamuona sasa hivi akifanya fanya ile kazi of course, kuposti kwenye page yake Instagram. Sijamuona yuko busy kama zamani alivyokuwa anaposti na vitu kama hivyo, lile duka lake la nguo ambalo alilizindua of course. Sasa hapa anaonekana yupo nyumbani kwa Marioo, na hii ni crown yake, ile crown ya pink of course ambayo alipewa zawadi na mama yake. Sasa hapa amekuja kuonyesha kwamba akanunua gari yake mpya aina ya Vanguard. Hii post imekuja kupata like nyingi sana, ina muda mchache sana, ina sekunde hivi, na imekuja kupata like 7,508 of course. Watu wengi sana wameonyesha kuja kumpongeza hapa. Of course ame turn off comment, ningekuja kusomea watu wengi sana ambao wamekuja kucomment hapa. So ametufungukia kununua gari yake mpya aina ya Vanguard ambayo anasema kwamba inauzwa milioni 45. Wataalamu wa magari mtaniweka sawa hapa kama Vanguard zinauzwa milioni 45, basi inategemea na Vanguard gani ambayo ameinunua na amemiliki hapa. And of course inaonekana kama ndinga ni mpya kabisa, lakini mbona kama ni used, of course ni mpya kabisa ambavyo inaonekana hapa, na amefunguka kununua hiyo gari aina ya Vanguard ambayo amekuja kuiweka hapa kwenye mjengo wa Marioo Totobadi. Sasa hapa kuna gari yake hii Crown ya pinki, inamaanisha kwamba Paula anakaa kwa Marioo au vipi? I don't know kama Paula anakaa kwa Marioo, lakini hapa kuna gari zake mbili ambazo zimepaki hapo, but sio mbaya kukaa kwa Marioo cause ni mpenzi wake sasa hivi na ni watu ambao wanapendana. Sasa watu wengi wanajiuliza kwamba huo mkwanja au hiyo pesa ya Paula kununua gari ya milioni 45 of course kaitolea wapi? Cause ile biashara yake ya duka ukiscroll kwenye page yake ya Instagram hapa, of course ni muda mrefu sana kumuona na posti lile duka lake la nguo of course ambalo alikuwa analipromo na analifanya kwa muda mrefu sana, kupromo na vitu kama hivyo. Sasa hajaonekana ameliposti muda mrefu sana, yani hajaliposti lile duka lake of course, na tunatambua kwamba au kuna brand ambayo anafanya nayo kazi Paula. I don't know kama kuna hiyo brand ambayo anafanya nayo kazi ambayo imesababisha yeye kupata mkwanja, labda ndio hii brand ambayo amekuja kuitagi hapa ambayo imempatia hiyo milioni 45. Wananzengo wanaenda mbali zaidi kusema kwamba labda Marioo ndo kasababisha hii gari imenunuliwa, labda kuna mkwanja ambao umeongezeka hapo, umeongezewa kwenye hiyo gari ambayo imenunuliwa hapo, hiyo Toyota Vanguard, ambapo anasema kwamba amefanya kazi kwa bidii zake, kwa juhudi zake mpaka amefanikisha kupata hiyo milioni 45 na kununua hiyo gari aina ya Toyota Vanguard of course, ambapo ameweza kufunguka hapo. I don't know kama Marioo katia mkono kwenye hii gari na hii gari imeweza kupatikana, yani kuna mkwanja ambao katia hapa, sijaelewa kama kuna kitu ambacho Marioo kakifanya, lakini kwa mujibu wake yeye mwenyewe Paula anasema kwamba ni juhudi zake na kazi zake. Kama caption hapo niliyokusomea vizuri, anasema kwamba Kairi, my new baby, I am so proud of myself. Leo naendesha gari ya milioni 45 niliyonunua kwa pesa yangu inayotokana na kazi yangu, na akaja kumshukuru hapo Mwenyezi Mungu kwa kumbariki kununua hiyo gari aina ya Toyota Vanguard. Of course yeye mwenyewe anasema kwamba ni kazi ya Juhudi yake, ni juhudi zake na bidii zake ndio zimemfanya amiliki hiyo Toyota Vanguard. So Paula sasa hivi ana gari mbili, of course, umri mchache sana, umri mdogo, anamiliki gari mbili, anamiliki Crown na Vanguard, gari ambazo ziko on trending kabisa sasa hivi kwenye gari ambazo zinafanya vizuri. Gari fulani hivi ni sport, yani gari za luxury za kuenjoy nazo na vitu kama hivyo. So Paula akajipata kinoma noma, yani unavyozungumzia hizo gari ni gari ambazo zinafanya vizuri kabisa. So umri mdogo anamiliki gari mbili, ni mafanikio makubwa sana kwa Paula. Of course kuna watu wengi sana ambao wamewakata, wana umri mkubwa, lakini hawajapata hiyo bahati ya kumiliki hizo gari. So kwa maneno ya wananzengo wanavyosema hivyo, Marioo kuna mkono katia, kuna mkwanja katia hapo mpaka hiyo gari imepatikana. I don't know. Wewe pia unaweza ukaniandikia comment yako hapo. Unadhani Paula hii milioni 45 ni kazi ya jasho lake na mikono yake mpaka anakuja kumiliki hiyo gari aina ya Toyota Vanguard? Unaweza kuniandikia comment yako hapo. Lakini pia kitu ambacho kinawashangaza watu wengi ni Paula anakaa kwa Marioo na vitu kama hivyo, kwa sababu gari zake zote zinaonekana zimepaki kwenye mjengo wa Marioo wa Mikocheni. Hilo ni swali pia la kujiuliza. Marioo katia mkono kwenye hii gari na hii gari imeweza kupatikana, yani kuna mkwanja ambao katia hapa. Sijaelewa kama kuna kitu ambacho Marioo kakifanya, lakini kwa mujibu wake yeye mwenyewe Paula anasema kwamba ni juhudi zake na kazi zake. Kama caption hapo niliyokusomea vizuri, anasema kwamba "Kadri my new baby, I am so proud of myself. Leo naendesha gari ya milioni 45 niliyonunua kwa pesa yangu inayotokana na kazi yangu", na akaja kumshukuru hapo Mwenyezi Mungu kwa kumbariki kununua hiyo gari aina ya Toyota Vanguard. Of course yeye mwenyewe anasema kwamba ni kazi ya juhudi yake, ni juhudi zake na bidii zake ndio zimemfanya amiliki hiyo Toyota Vanguard. So Paula sasa hivi ana gari mbili, of course, umri mchache sana, umri mdogo, anamiliki gari mbili, anamiliki Crown na Vanguard, gari ambazo ziko on trending kabisa sasa hivi kwenye gari ambazo zinafanya vizuri. Gari fulani hivi ni sport, yani gari za luxury za kuenjoy nazo na vitu kama hivyo. So Paula akajipata kinoma noma, yani unavyozungumzia hizo gari ni gari ambazo zinafanya vizuri kabisa. So umri mdogo anamiliki gari mbili, ni mafanikio makubwa sana kwa Paula. Of course kuna watu wengi sana ambao wamewakata, wana umri mkubwa, lakini hawajapata hiyo bahati ya kumiliki hizo gari. So kwa maneno ya wananzengo wanavyosema hivyo, Marioo kuna mkono katia, kuna mkwanja katia hapo mpaka hiyo gari imepatikana. I don't know. Wewe pia unaweza ukaniandikia comment yako hapo. Unadhani Paula hii milioni 45 ni kazi ya jasho lake na mikono yake mpaka anakuja kumiliki hiyo gari aina ya Toyota Vanguard? Unaweza kuniandikia comment yako hapo. Lakini pia kitu ambacho kinawashangaza watu wengi ni Paula anakaa kwa Marioo na vitu kama hivyo, kwa sababu gari zake zote zinaonekana zimepaki kwenye mjengo wa Marioo wa Mikocheni. Hilo ni swali pia la kujiuliza. Usahau kusubscribe The Third TV and of course make sure una turn on alama notification ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, just stick around. Bye bye.